Bana Jaylankkilonzo ni mtangazaji na ni mhamasishaji wa vijana na anajihusisha na mambo ya jamii, lakini pia nashukuru Mungu ninaweza kumiliki chombo changu cha habari cha mtandaoni ambacho ni MOtown TV Online, inapatikana pale YouTube. Na siko mwenyewe, niko na vijana wenzangu wengi ambao tunaweza kufanya gurudumu hilo liweze kusonga mbele.
Sawa, na leo tumeona ni uzinduzi wa album ya Agnes Link. Una kipi labda cha kumwambia? Kwa sababu tumeona mara kadhaa wanamuziki wa Kilimanjaro, hususan labda wa muziki wa Injili, wamekuwa hawafanyi vitu kama hivi. Hatujategemea kuona kitu kama hichi. Una kipi cha kumwambia kwanza, na hii inazungumza nini kwako?
Kwanza nimpe hongera sana kwa kujaribu kufanya kitu kama hichi, na nisiseme amejaribu, niseme amefanya, kwa sababu kwa yeye ambaye ni msanii mchanga ambaye anachipukia kuweza kuleta kitu kama hichi. Tunaona wasanii wengi wakubwa wa muziki wa Injili kitu kama hichi hawajawahi kufanya, na wanajaribu labda au wanatamani kufanya, lakini nguvu imekuwa ni ndogo. Lakini mimi nimpongeze sana na na imani kwamba miaka kadhaa ijayo kitu hichi kama ataendelea kukishikilia kitakuwa ni kitu kikubwa sana mbele yake.
Umesema Jaylankkilonzo anafanya mambo ya kijamii, lakini pia ni kijana ambaye anamiliki chombo chake cha habari. Tutegemee yapi makubwa? Kwa sababu kwa Kilimanjaro kumekuwa hakuna yani muitiko au hakuna vyombo vya habari vya online ambavyo vinafanya vizuri. Tulikuwa macho yetu tulikuwa tunatazama MOtown TV Online, lakini imekuwaje kumekuwa kuna ukimya kidogo?
Bana, sababu ya ukimya kwanza, ni watoe hofu kabisa ambao wanatufuatilia pale YouTube. Sababu ya ukimya sio kwamba ni sababu mbaya. Unaambiwa bana, ukimuona kobe ameinama jua kwamba anatunga sheria, na simba mwenda pole ndio huwa anakula nyama. Mimi niwatoe hofu tu mashabiki na wafuatiliaji wa MOtown TV kwamba MOtown TV Online tunakuja kwa kasi mpya ya ajabu, na niwaambie tu kila siku zinapozidi kwenda mbele tunakuja na mambo makubwa kwa ajili ya kuwaajiri vijana wengi, kwa sababu nimekuambia pia nahusiana na mambo ya vijana. Vijana wakae mkao wa kula, na sifa ya Motown Television ni kuangalia vipaji kwa vijana. Kwa hiyo mambo makubwa na mengi yaendelea kupikwa, na soon MOtown Television itakuja na kitu kikubwa ambacho wana Kilimanjaro, wana Kaskazini, niseme Tanzania na duniani kwa ujumla itawashangaza.
Tumekuona ulikuwa ndani kwenye event unaangalia performance za wasanii mbalimbali. Mpaka sasa hivi msanii gani ambaye amekugusa na performance yake?
Bana, niseme tu ukweli, kwanza wasanii wote wanaimba vizuri, lakini siku zote rangi zote ni nzuri, ndio maana zikawa rangi, lakini kuna mtu ana chaguo lake la rangi. Mimi ni wapongeze wote walioweza kupanda na kuperform, lakini Mzee Ezron Macha amenifurahisha. Najua ambacho amenifurahisha Ezron Macha, labda wasanii wengine wasiseme kwamba hawaimbi vizuri. Ezron Macha kwanza ni mlemavu wa macho, haoni, lakini jinsi anavyolitendea haki jukwaa, kucheza kwake, amecheza staili ya mguu mmoja imenishangaza sana, mpaka wasanii wenzake wakaamua kwenda kumtunza. Ni jambo ambalo limenifurahisha na naweza nikasema ni best. Bado anaendelea kuperform, nitaendelea kuangalia wengine wanavyozidi kuperform, lakini kwangu mpaka sasa hivi yeye ni best.
Asante sana kwa muda wako brother.
Asante sana, nikutakie siku njema.